Yes bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tunakutana hapa kwenye Recap kwa ajili ya kuzungumza mambo yetu ya kiburudani. Kiukweli kwa sasa hivi Tanzania we are up. Unaelewa eh? Tumeshaamka na tunajua nini tunataka. Wa Nigeria wanapiga show huku, wa South wanapiga show huku, wa Tanzania wanapiga show huku. Kwa naweza nikasema ukija kuzunguka unaweza kukuta mataifa manne: Nigeria, South Africa, Congo na Tanzania ndio mataifa ambayo yana uwezo wa kutoa wasanii at least watatu. Nazungumzia kwa sasa hivi currently. Kwa wasanii wetu kiukweli wamechangamka sana. Yaani game sasa hivi inafurahisha. Ukija kwenye ile tukio la POGBA na Diamond, kiukweli Diamond anaishi kwenye ndoto zake. Yaani ukisikia mtu anaishi kwenye ndoto zake basi ni Diamond. Nao anaishi kwenye ndoto zake za kimuziki. Yaani sasa hivi Diamond ana power. Ana power nje. Unaelewa? Power anaweza akafanya anavyotaka sasa hivi. Kuna level bado hajafikia, lakini kuna power ameshakuwa nayo. Ukiangalia maongezi ya Diamond na POGBA, unagundua kabisa POGBA anaongea na Diamond sio kwamba anaongea na mtu mgeni ambao labda hamjui na nini. Anaongea na mtu ambaye yaani unaona kabisa bad language ya POGBA. Inaongea na mtu ambaye anamfuatilia na huenda alikuwa yani anawish hata kukutana naye POGBA. Yaani ukuta hata POGBA alikuwa anasema da, huyu jamaa mnoma, amepiga Komasava, amepiga shoe. Na ukiangalia walivyokuwa wamekaa wanaangalia mpira half time, wakawa wana perform shoe. Shuku, shoe. Unaelewa? So ukiangalia body language ya POGBA, anaongea na Diamond, Diamond ni star. Yaani haongei na Diamond kwamba okay, unaitwa nani? Unajua zile maongezi mtu kujitambulisha, wewe ni nani? Niambie. Unajua zile kuna yule mtu kukutana na mtu kama POGBA, alafu anaenda kuzungumza naye kama anazungumza na mtu mgeni ambaye hajawahi kumuona popote, amjui, amfuatilie. So POGBA anazungumza na Diamond ni mtu ambaye anamfuatilia, ni mtu anayemjua. Kwa hiyo kabisa tabasamu la POGBA wakati Diamond anamsemesha. Si unaelewa? Yo, Diamond anazungumza na confidence kwamba yo, I'm a star, I'm a superstar bro. Mimi mwenyewe ni superstar. Ukija kwenye engo zangu na zone zangu mi star. Ingawa POGBA ni star worldwide, ni star mkubwa sana, ila yeye ni star kwenye mpira, huu ni star kwenye mziki. Kwa hiyo najaribu kuzungumza conversation ya POGBA na Diamond ilikuwa ni kwamba watu wanazungumza ambao wapo kwenye zoni yao. POGBA anamfuatilia Diamond kupitia nyimbo zake, Diamond anamfuatilia POGBA kupitia mpira wake na timu yake. Tunapomtaja POGBA, yani hatutaji tu mtu wa kawaida, tunataja star mkubwa duniani, star mwenye World Cup, aliyewahi kushinda kombe la dunia, star aliyechezea Manchester United, star aliyechezea Juventus, star aliyekuwa anatafutwa na Madrid na Barcelona wamsajili. Sio mtu ambaye labda tunamzungumzia tu mtu wa kawaida. Yaani ukitaja mastaa wakubwa duniani huwezi kuacha kumtaja POGBA kwenye upande wa mpira. Mastaa wakubwa duniani, wachezaji maarufu zaidi duniani, huwezi kuacha kumtaja POGBA. Ukitoa level ya kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, unaelewa? Unakuja kwenye level ya Kylian Mbappe pamoja na Erling Haaland. Ronaldo na Messi wale ni level nyingine. Hawa wanaofuata ndo POGBA wako pale. Kwa hiyo ni star mkubwa sana, na ndio maana baada ya kuonekana yuko na Diamond, baada ya yeye kuposti, peji zote kubwa za michezo walimposti POGBA, wanasema akiwa na Tanzania ni star Diamond Platinumz. Kwa Diamond amepata airtime kubwa sana duniani kupitia POGBA. Hiyo ndio faida ya kuwa karibu na watu maarufu. Faida ya kuwa karibu na watu maarufu, unapata airtime ya bure ambayo wewe ungetaka wakuposti kupitia kazi zako ungewalipa. Unaelewa? Ungewalipa hela nyingi sana. Wale 433 wanaposti clip zinaenda. Sasa amepostiwa na peji karibia 10 kubwa duniani za michezo. Airtime ambayo kaipata Diamond ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi kama Diamond hajatoboa kufika level ya kina Burna Boy kufanya show kwenye kumbi kubwa, basi hawezi kuja kutoboa tena. Hii airtime aliyoipata kupitia Komasava haijawahi kutokea kwa msanii yoyote Tanzania. Sio tu Tanzania, Afrika Mashariki.
Airtime ambayo Diamond kaipata kupitia ngoma moja tu ya Komasava haijawahi kutokea Tanzania, na inawezekana Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutokea. Kama hata toboa kufika level hizo, Diamond ni mkubwa tayari almost, lakini kuna level Diamond hajaifika. Kama hajafika levels akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, basi hii haiwezi kuja kufika tena. Mimi nawaambieni, huu ni muda wake. Airtime aliyoipata duniani inatosha. Yaani sasa hivi anatakiwa kufanya kazi consistently, ma hit song. Anatakiwa kutoa hit kubwa kubwa ambazo zitaenda duniani. Kama Diamond hatafika level za kina Burna Boy kwenye kufanya show, za kina Davido, za kina Wizkid, za kina Rema, it's over kwa career yake. Atakuwa kafanya mistake kubwa sana. Anatakiwa atoe ngoma level za Komasava. Yaani sasa hivi Diamond anatoka kutoa nyimbo level za ngoma ya Komasava, level hizo. Sasa hivi ndio huko sisi tunamtazama sasa hivi. Sasa hivi Diamond ni star mkubwa duniani. Yaani ukitaja mastar duniani huwezi kuacha kumtaja Diamond. Unaelewa? Unajua kuna mtu maarufu famous, alafu kuna star. Unaelewa? Maarufu labda umekuwa maarufu tu kwa kipindi fulani. Star ni class, yani ushakuwa maarufu. Ushakuwa maarufu yani. Yaani wewe hata usipofanya chochote utazungumziwa. Hiyo ni star. Alafu kuna super star na super mega star. Kina Chris Brown huko, akina POGBA, super mega star. Diamond sasa hivi level alofikia, anatakiwa kuwa consistently, awe level ya kutoa nyimbo, quality ya mziki, awe na quality. Anatakiwa kubadilisha vitu vingi sana. Mimi natoleaga mfano mmoja kwa Wizkid. Wizkid Essence ilimpa nafasi ya kuwa star duniani, superstar. Akatengeneza hela kubwa sana kupitia Essence. Lakini Wizkid alibadilisha upepo mpaka namna ya ufanyaji muziki wake. Kwanza show zake zote zinapigwa live. Show zake zote live. Piga na vyombo, piga na bendi, live. Moja, mbili. Kolabo zote alizofanya na wasanii kutoka Afrika akazimute kwanza. Akastopisha zote. Ndio maana Wizkid asipotoa muziki unaweza kusema kama hayupo, lakini kuna wasanii wasipotoa muziki anapigwa kwenye kolabo, yupo kwenye makolabo. Akabadilisha upepo, akafika level nyingine. Vitu vinaenda internationally. Ndio kitu ambacho mimi natamani kuona kweli Diamond anafanya. Diamond anatakiwa kubadilisha vitu vingi sana. Maproducer, madirector wa kufanya nao kazi. Unaelewa? Atakuwa mbele kila siku tunamuona, kama sasa tunamuona Dubai, tunamuona Paris, tunamuona London, tunamuona wapi. Atakuwa kuwa kule. Tanzania anakuja papo anasepa. Unakaa hapa Tanzania unafanya nini? Bongo unakuwa unafanya nini? Show za Mtwara za wapi? Achana nazo. Show unaenda kufanya Ruvuma, si Mtwara, si Kigoma, si Arusha, si Singida, Dodo, za nini? Za nini bro? Hizo ndo watu wanakuletea mazoea ya ajabu, na wakati uko level nyingine. Level zako ni huko Blue Club Dubai, kwenda kufanya show Paris, Stuttgart Ujerumani. Huko ndio level ambazo wewe unatakiwa kuwa sasa hivi. Show za mikoani hizi za nini? Futa kabisa, futilia mbali. Yaani watu wanavyokutazama level nyingine, leo kuja kushangaa Diamond anafanya show Mtwara tena. Zitakupunguzia, yani zitakuweka huyu jamaa naye jamani, yani. Unaelewa? Yaani zinakupunguzia credibility, yani kuonekana wewe ni star mkubwa sasa hivi. Ndio nakwambia jifunze kwa hawa kina naye wa Nigeria hao. Lini umemwona Burna Boy anaenda kufanya show Nigeria? Lini? Ya nini? Na kama akienda labda kuna tamasha maalum, anaenda anafanya show anaondoka zake. Tamasha maalum. Wizkid tangu afanye show huko inaitwa Starboy Concept ile miaka sio 2017 mpaka leo, mpaka leo. Bana, nani Davido alifanya show wakati anazindua album na alijaza uwanja. Show ya kuzindua album, jaza uwanja umejaa. Pap, Kamiti alifanya mara ya mwisho 2017. $30 million concept. Sasa sisi wasanii wetu ushafika level Diamond, sio unafanya show Blue Club Dubai, Stuttgart, Paris.
Bongo nini tena kaka? Sisi hatukutaki huku, sisi hatukutaki, hatutaki ufanye show tena za mikoani, hatutaki. Za nini? Hazina maana, ushafanya sana kaka. Yaani Diamond wewe umefanya show mikoa yote Tanzania yote. Ya nini tena kaka? Nini unataka kutuprove mkoani? Nini? Yaani unataka utuonyeshe nini mikoani? Nini tujue nini kuhusu wewe? Bro, you are superstar. Focus international sasa hivi. Yaani nitakuwa mpaka Watanzania wenyewe wakumiss. Eh bwana, tumemiss kumuona Diamond ana perform Tanzania. Kwa kiukweli sisi tunakutazama kwenye level nyingine kabisa sasa hivi. Wewe sasa ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Level ya maarufu Diamond yuko level ya Burna Boy, Wizkid. Bado kuna sehemu hajafika namna ya kufanya show. Yaani angalia juzi Burna Boy kafanya show wapi? London Stadium. Yaani Diamond atakuwa fike level hiyo. Unaelewa? Lazima tuwe ngoma level ya Komasava 5, 6, 7. Yaani wewe ili ufike level ya kina Burna Boy lazima tukuone unajaza show sehemu kama London Stadium, O2 Arena London. Jaza show kwenye majukwaa makubwa. Hapo tutasema Diamond amefika level. Ndio maana nimesema kupitia link ya kina POGBA na hii ngoma ya Komasava ikufungulie milango. Sisi zetu dua tu, ikufungulie milango ufike level ya kina Burna Boy. Tukuone unafanya show O2 Arena, London Stadium, uwanja wa Tottenham Hotspur kama Wizkid. Unafanya show kwenye pre party ya BET kama alivyofanya Davido. Before ya tuzo ya BET, Davido alifanya show BET. Rema kasha kufanya show huko. Sasa nitakuwa ufike level hizo kupitia hii linki tu. Yaani kama hujafika hiyo level kupitia linki ya kina POGBA, kaka, bahati haziji mara mbili. Bahati haziji mara mbili. Hapo unatakiwa ukazie hapo. Kama umefika 9, kaza nenda 10, 11 mpaka kuendelea. Kwa ukiangalia kwa Diamond, naweza nikakutajia wasanii 4 au 5 ambao wameshawahi kukutana na mastaa A-list ya mastaa duniani hapa East Africa. I'm not sure kwamba ni hao, lakini na uhakika wapo wengine. Nataja wale ambao mimi nawafahamu. Diamond, ngoma yako kufanywa na Komasava kuchezwa na Chris Brown, ile ni lead. Nasty kabisa, ile kaua. Lakini Diamond sio mara ya kwanza kukutana na mastaa wakubwa duniani. Kutana, amefanya collab na Ne-Yo, kafanya collab na Rick Ross, kafanya collab na Omarion, kafanya collab na Morgan Heritage. Unaelewa? Wasanii wengine ambao wameshakutana na mastaa wakubwa na kufanya nao kazi. ALIKIBA kafanya kazi na R.KELLY. R.KELLY wakati yuko kwenye fomu. Achana na R.KELLY ambaye kapelekwa kufungwa magereza. ALIKIBA, amini R.KELLY kwenye ubora wake. Kwenye ubora wake kafanya kazi na ALIKIBA. Kwa lazima tusimtolee Max ALIKIBA. Msanii mwingine AY kafanya kazi na Sean Kingston. Sean Kingston. AY. Sean Kingston kwenye ubora wake. Wakati upo kwenye ubora wake Sean Kingston, msanii mkubwa. Msanii mwingine ambao namfahamu ni Prezzo. Prezzo ameshawahi kukutana na Jay-Z. Jigga kakutana na kazungumza naye. Lakini pia Prezzo alitaka mpaka kusainiwa G-Unit. Mpaka alitaka kusainiwa kule. Kwenye ubora wao akina 50 Cent, nataka kumsaini Prezzo. Mnyamwezi kutoka Nairobi. Unaelewa? So kuna wasanii ambao wameshakutana na mastaa A-list wakubwa duniani. Diamond namba 1 kakutana na mastaa wengi sana.